Serikali imetenga shilingi bilioni 10 kufadhili awamu ya pili ya mpango wa Kazi Mtaani ambao unanuia kuwakinga Wakenya hususan wale wanaoishi katika mitaa ya mabanda dhidi ya athari za janga la COVID-19. Hayo yanajiri huku baadhi ya viongozi wa kidini wakishinikiza serikali kufungua maeneo ya kuabudu.
Maeneo ya kuabudu yamesalia kufungwa tangu serikali ilipotangaza hatua zitakazochukuliwa ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Hatua hizo sasa zimekosolewa na viongozi wa kidini wakidai zinakandamiza. Muungano wa makanisa yaliyosajiliwa hapa nchini unasema serikali inafaa kushirikiana kwa karibu na makanisa, ukisema ndio nguzo katika kuimarisha jitihada za serikali za kukabiliana na changamoto zinazojiri kutokana na janga hilo.
We feel this virus is being used as anti-church, therefore hindering our freedom of corporate worship and prayers, which is essential to the nation at a time like this. We wait with great expectation for the Interfaith Council that was established by His Excellency the President to take views and create guidance and protocols of the gradual opening of churches.
Matamshi yaliyoungwa mkono na wachungaji kutoka kaunti ndogo ya Dagoretti ambao wanashikilia kwamba maeneo ya kuabudu yanafaa kufunguliwa, wakisema ni hifadhi kwa wale wenye dhiki. Wanasema tangu kuripotiwa kwa ugonjwa wa korona hapa nchini, mizozo ya kijamii, mimba za mapema, visa vya kujitoa uhai na mauaji imeongezeka, wakisema kanisa inaweza kusaidia katika kukabiliana na changamoto hizo.
In the recent past, much has been reflected the essentiality of the church, since church is a counseling center, church is a transformational center, church is a healing place. Church is not a political vehicle to be assumed that it can be used on the same purpose.
Wakati huo huo, serikali imetenga shilingi bilioni 10 kwa awamu ya pili ya mpango wa Kazi Mtaani ambao unanuia kuwakinga Wakenya hususan wale wanaoishi katika mitaa ya mabanda kutokana na madhara ya ugonjwa wa COVID-19. Wakati wa hafla hiyo katika jumba la mikutano ya kimataifa KICC, katibu katika wizara ya nyumba Charles Hinga amesema mpango huo hususan unalenga kulipa mishahara huku wale watakaofanikiwa wakilipwa shilingi 455 kila siku.
The money that we have, the 10 billion, is largely going to pay wages. And you see in phase 2, we have said we are going to pay uniform 455 shillings. Why are we going to 455? Because we want to stretch that 10 billion to cover as many homes as possible.
Kwingineko, wafanyikazi wote wa kaunti ya Kisumu katika jumba la Prosperity watafanyiwa uchunguzi wa ugonjwa wa COVID-19 kama njia moja ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Gavana wa kaunti hiyo Profesa Anyang' Nyong'o amesema hatua hiyo ni kuambatana na sheria za Wizara ya Afya, huku Wakenya wakiendelea kukabiliana na janga hilo ambalo limesababisha vifo vya maelfu ya watu duniani.
We are therefore entering a stage where we are going to take even more drastic measures to deal with the health aspect of COVID-19. That is to establish more accurately the extent of positivity of COVID-19 among us.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.